Died at an early age of 62 years. He is survived by his wife, Janet, four children, and eight grandchildren. May his soul rest in eternal peace. Amen.
Sasa nitamuita Mr. Stanley ambaye ni former employer ama CEO wa our late brother, akuje aongee machache, atusalimie na aongee machache.
Habari zenyu Waombolezaji. Mi naitwa Stanley. Stanley alikuwa ameajiri mtu anaitwa Musyoka. Na Musyoka wakiwa na Janet. Janet was my HR and Musyoka was my operation manager. That was back in 2012 up to I think 2016. That time at 2012, I took up Janet with Musyoka as a couple. It was very interesting because we were having a dialogue, and every time family issues were very separate with work. From there, from that point, so mimi nikaenda Nairobi. Now, juzi juzi tu nikasikia saa my friend Musyoka ameenda. It was very, very painful for me. Very painful. But tuko pamoja. Janet, kampuni nakurudishia. Mimi niko Nairobi, niko na serikali Nairobi kidogo. Janet najua kazi yake. I have my wife, they were together. And Bwana Bishop, I can assure you that as we propose with nani, wanaitwa nani, Janet and our daughter Blessing, I will make sure that Janet is a group HR in the next few months. We'll make sure that Janet works with us. We'll make sure Blessing has good education. Because Jacob, I took when he had nothing. Imagine. I didn't know him, by the way. He came just to my office to do a photocopy. But I saw a man, a very humble man. So I called him, I told Jacob, Jacob, what can you do with me? Bra, bra. And I'm in the security. Come in. After a few months, Janet came to our company with madam. So my wife and Janet, they are very close. And what I can assure you, Janet, whatever you had left at Integrity, kindly take over, because now I cannot be able to do that. Yes, I cannot. It's conflict of interest. So mimi kwa marafiki wa Murang'a, marafiki wa Mbitini na kanisa, nashukuru sana. Mimi sijui kuongea mambo ya watu mbele ya watu, mimi sijui. Sijaiongea, by the way, let me be frank. That's my first time. For the people of Murang'a, I'm very grateful. I'm very grateful because I can imagine the love you guys have to bring Janet to Kitui. Mbitini. Miteini. Yeah. So I'm very grateful. And at least we should be doing this on every occasion. Watu wakipata shida, hata kama ni kuko na hii maombolezi, kuko na harusi, nini zote tunashikania pamoja. So Janet, make sure that you have a group that you'll be having engage yourself with. Na mimi at least we make Janet na don't dhani Blessing washughulikiwe. Sawa sawa. Asanteni sana.
Tumpigie makofi. Miss Bilo.
Sala.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata iwe Yesu. Mi naitwa Sara kutoka Murang'a, lakini mimi ni mzaliwa wa Kitui, Kavisoni ama Maliku, wale wanajua huko. Jacob na Janet walinipata Murang'a, lakini nilimjua Jacob before Janet. Nilimjulia Sagana, tukaishi na wao tukiwa marafiki, wakanipata Murang'a, tukaendelea pamoja na Janet.
Tulikuwa karibu mahali nafanyia kazi, tulikuwa tunafuka tu nini shop moja, alafu naenda kwa Janet. Kwa hivyo tulikuwa tunashinda pamoja na Janet. Musyoka akiingia kwa Janet, akipata Janet hayuko, alikuwa anakuja kumwangalia kwangu. Naweza sema ya kwamba ya Musyoka kila mtu anajua pamoja na Janet. Kwa hivyo ni tuombe Mungu apatie Janet kutulia pamoja na Blessing, na Mungu atawaonekania kwa kila jambo. Musyoka tulikuwa tunampenda sana, juu alikuwa mtu wa furaha kila wakati. Hakuwa na mipaka. Hakuwa na mipaka na mtu yeyote. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa yale yote aliyotenda, na tuambie Mungu ya kwamba tunataka kuona Blessing amesoma, Janet ako na furaha, na hiyo furaha ni sisi, hata sisi tutampatia. Kwa maana ukienda kumuongelesha na umpatie tumaini, Mungu naye ataingililia. Mungu awabariki, awaonekanie na awatende mema. Amwaitu ni asia Musyoka anai mundu wa kwendeesya kila mundu wonthe. Nye ni Mukamba. Na kwou Ngai anekie kwenda kwake. Kuu tutungie Ngai muvea ivinda yonthe. Nundu maandiko metwia ati tutungie Ngai muvea ivinda yonthe. Kwi kuseo na kwi kuthuku, mwiye ni Ngai kila ivinda. Athimwai.
Amen. Tumpigie makofi. Kabla ya nani akuje, Mama Keith, Mama Keith ako wapi? Kabla akuje, nitaita mwalimu ya Blessings. Mwalimu wa Blessings kutoka Mbitini Girls aseme tu one word.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Roslyn Lena wa Fred. Mimi namshukuru Mungu. Blessings was my student from 2017. She was among us those students who joined Form 1 2017, the first group. And she became my class secretary. And she was so good. She could advise the other students. And by the time she finished KCSE, I think this year, March, she was very committed in the church. She was leading the worship, and I was very happy about her. I was asking myself, when Blessings completes her course and leaves, who will take over? She has left, she left a legacy in our school, and we love her so much. The father, Musyoka, was my parent, and I've known him as a very intellectual man, full of advice. And I say that may God rest his soul in eternal peace. To Mama Blessings, may God console you and comfort you. May God bless you all.
Asante sana mwalimu wa Blessings. Hiyo ni ripoti mzuri. Sasa tunaongeleshwa na Mama Keith.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mi naitwa Pauline Wanjiku. Na mi nafurahi sana kuwa huku sababu I know we are here because we went on our knees to pray and speak in tongues to pray for this.
And I'm thanking God for it. Mr. Stanley, I really appreciate you for what you have said. And I remember a day after Jacob went to be with the Lord, Janet was very broken, very broken. And at some point she was like, such a blessing, and she would cry. But I remember telling her, my sister, let us pray, and God is going to give a solution. So me, when Mr. Stanley was busy saying he has a job for Janet and Blessing is going to go to school, I just broke down. Why did I break down? I'm like, see the God we serve. See what God does. My message to you, Mama Blessing, and the same thing I told you when we were at home. There's a special place for widows and orphans. And let nobody touch widows and orphans. And anytime you kneel down to pray, please just remember God has you. Your help comes from the Lord. It won't come from anybody else. Yes, God blesses people through people. And it is not you to go asking for this and this and this. God will quicken those he wants to stand in the gap. Blessing, I'm going to come for your first degree. I'm going to come for your master's degree and your PhD, Dr. Blessing Joy. It shall happen in Jesus' name. It doesn't matter what has happened. We celebrate Jacob. He was an awesome man of God. And to hear that at his hour of death, he was still praying. Can you imagine that? In his few hours of going to meet his Savior, he was praying. What does that tell you? Anything in this world, everything in this world is vanity until you know you are God, until you keep God close. And I know where Jacob is. He's celebrating with our Father. I want to thank you all so much for coming to stand with our sister. God bless you. Amen.
Hallelujah. Thank you very much, Mama Keith. Sasa tutamuita Patricia Kang'ethe aongee kwa niaba ya kanisa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Mweyata iwe. Mweyata iwe. Amen. At least ninajua hiyo hata kama sijui mingi. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Patricia Kang'ethe, nimetoka Murang'a, nampenda Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana apewe sifa. Nataka tu kusema kwamba huko Murang'a hii familia ya Brother Musyoka na Janet tunasoma nao kanisa moja, Deliverance Church, na Sister Janet na tunashiriki naye kwa kwaya. Bwana asifiwe sana. Na pia ni jirani yangu, tunakaa in the same estate na tuko marafiki na tunapendana sana. Bwana asifiwe sana. Na diposa tukasema tumlete na ili tuweze kubeba huu mzigo pamoja na yeye. Na nashukuru sana hata kwa ajili yenu na pia kwa upendo wenu. Bwana apewe sifa. Kwa kila jambo Mungu ni mwema na Mungu ako na njia. Na yesterday, jana huko Murang'a tulikuwa na ibada nzuri sana na ya ajabu ya memorial ya brother wetu Jacob, ili watu wale ambao hawangeweza kukuja pande ya Kitui waweze kumcelebrate, na ilikuwa mzuri na Mungu akabariki watu wake. Tuendelee kushikilia hii familia kwa maombi na tunajua kwamba Mungu ataendelea na kuwainua. Nimefurahia sana kukuja hapa Kitui hata kama ni matanga imenileta. Janet hajui kwamba wakati nilikuwa ninawaona na hiyo gari yao, nilikuwa natamani siku moja tutaweza kuingia kwa hiyo gari tukuje mpaka kwao, kwa sababu ni watu ambao napenda sana. Na vile tu iko hata baadaye tutakuja tu kutembea tena Sister Janet, wakati sio wa matanga, tutakuja kutembea na tuone vile huku kumekaa. Bwana asifiwe sana. Bwana awabariki na azidi kuwatendea mema.
Amen. Tumpigie makofi huyo mama. Wapi Monica Musango? Blessing.
Ekai mukethie ndaĩanĩ ya Yesu. Mũtwe ata onakwa nĩ mũseo kwa masyĩtwa nĩtawa Monica wa Musango umwĩw'a.
Nyie Musyoka nĩnamwonie mwaka wa 90 ndisi 90 kyaũ vandũ vau, lakini mwĩkalĩle woo manekala andũ aseo na twekala esa kwĩthĩa twekala ta tũsyaanĩw'e kwanza. Ona mũsyĩ kwake no nyie nĩnamũsyaĩĩsyaa mũsyĩ wake. Kwoou Musyoka ndonya kwasya ena mũka na andũ aseo na Ngai amwie o vala weseũvĩsye we mwene.
Tumpigie huyu mama makofi. Blessing. Wakati Blessing anakuja anajitayarisha pale, nataka ku recognize. Nataka ku recognize some of our friends who are with us. And maybe sababu ya masaa hataweza kukuja hapa. Watu wa Mbitini mko wapi? Watu wa Mbitini. Si msimame tuwaone. Tuwapigie makofi. Hawa ni watu wazuri. Pia tuna watu wametoka Nairobi. Watu wametoka Nairobi mko wapi? Tunawaona ni mko, tuwapigie makofi. Wengine wako huko mbele. Watu wa Thika. Watu wa Thika. Tuwapigie makofi. Na watu wa Murang'a. Murang'a mko wapi? Ndio hao, ndio watu wapigie makofi. Watu wa Endau. Endau, Endau, Endau. Haya, pengine hajafika. Si wewe ni Endau? Watu wa kutoka Mwingi. Mwingi Mwiba. Tuwapigie makofi. Asanteni sana. Na hawa ni wapi?
Matunyani.
Matinyani. Matinyani Mwiba. Awapigie makofi wa Matinyani. Amen. Watu wa Kitui. Kitui Mwiba. Ai, tuwapigie makofi. Asanteni sana. Basi wacha Janet atupatie hiyo wimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. I thank God for today because it's a miracle sisi wote kukua hapa. Na when I heard Dad is no more, I decided on a song for him, at least to say goodbye. Nakumbuka hadithi zako baba, sitasahau mawaidha ulionipa. Nakumbuka ulivyonikumbatia, sitasahau ahadi zangu kutimiza. Sitasahau ahadi zangu kuzitimiza. Bye bye, bye my daddy. La la, la la salama. Bye bye, bye my daddy. La la, la la salama. Sitasahau tulivyocheza, tulivyocheka, kunichapa ili nidhamu kuniweka, machozi Shule kunipeleka na nilipopotoka, baba hukunilenga. Uliniambia mwanangu ninakupenda, pesa ulinipa, hakuna nilichokosa. You are the best dad in the world. Bye, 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 my daddy. La, la, lala salama. Bye, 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 my daddy. La, la, lala salama. Nakumbuka hadithi zako baba, sitasahau mawaidha ulionipa. Nakumbuka ulivyonikumbatia, sitasahau ahadi zangu kuzitimiza. Sitasahau ahadi zangu kuzitimiza.
Blessing. Thank you, Blessing, for that wonderful song. It was very moving. Thank you for your composure. God bless you.